Kwa wanamziki wengi unapata ya kwamba mwanamziki ukishabobea, jina liko pale kila siku kwenye Facebook, kwenye Instagram, unajipiga at White Sands, unajipiga niko on a trip to the US, unajipiga in Nigeria, Lagos.
Aha. Mm. Mm.
Sasa hii inaleta pressure kwa wengi jameni, wanataka waishi maisha mazuri, ilhali mziki saa zingine labda hauwezi kuafford hiyo life.
Mhm.
Hiyo ndio shida ambayo tumekuwa tukiiona hapa nchini Kenya.
Mhm.
Sasa sijui hapo unaonaje?
Nafikiria hiyo ni kujiwekea maisha magumu na kujipatia pressure for nothing. Because I think ile pressure ambayo wasanii wanakuwa nayo ni ile ya kufikiria kwamba society inatarajia
Yes.
Mhm.
niishi kiwango hiki cha maisha.
Sifai kukaa Kawangware.
Sifai kukaa Kawangware, sifai kupanda boda kama hiyo ndio iko convenient that time.
Mm.
Ndio.
Sifai ku
Kuna places sifai kuwa nakula ama kuonekana ati nikionekana mahali kama hapa ni mahali pa chini sana na
kuna place sifai kuwa nakula.
Yes.
kiwango changu.
Acha nikwambie, kila mtu ako special. Kila mtu ako special. Tofauti tu ni vile baadhi yetu tuko kwa radio, tuko kwa TV tunaonekana, lakini hakuna haja ya kujiweka mahali ambapo hauwezi kusustain.
Ndio.
Sababu shida huwa inafikia mahali pa kusustain hiyo life.
Yes.
Unaona? So wakati mtu anashindwa kusustain hiyo life ya magari makubwa na nini na nini na hiyo uongo anakuwa, actually that's how the depression inakuja.
Mhm.
Hivyo ndio depression inakuja.
Kuna siku tulikuwa tunamhoji Mercy Masika, alikuwa amekaa hapo na akija hiyo interview alikuwa amechelewa, alipanda bodaboda ikamleta mpaka hapa.
Aha. Exactly.
Sasa unapata kuna wasanii wengine hawezi kupanda bodaboda. Kuna msanii mwingine hawezi kupanda matatu, watu wananiona na mimi ndio yule msee wananionanga kwa TV, so inakuwa ni ngumu.
Aha, aha. Nafikiria okay, mimi kivyangu maisha yangu iko very simple.
Ndio.
Siwezi kujilazimishia maisha ambayo sio yangu. Mi naishi maisha yangu vile iko.
Vile yako.
Nikienda nyumbani ushago, panda boda boda.
Mm.
Nairobi, hii Nairobi, by the way vile nilikuwa nakuja hapa, kama ningechelewa, nashuka gari.
Yes.
Okay, nilikuwa kwa Uber.
Mhm.
Nashuka gari, ninachukua boda nifike.
Yes.
Simple. Kwa nini kujiwekea pressure?
Mhm.
Mbona kujiwekea pressure ya maisha? But nafikiri ni vizuri niwaambie hao vijana, ishi tu maisha yako.
Mhm.
Ishi kiwango chako.
Usiende mbio.
Usiende mbio. Of course, baraka zinakuja. Mungu tuinua viwango, unajua? So ni vizuri uishi kile kiwango unaweza, ishi hicho kiwango.
Mm.
Alafu ukimwaminia Mungu kukusongesha viwango vingine. Kwa sababu hata Biblia inasema ukiaminika kwa vichache, Mungu atakupa vingi.
Sasa wakati mwingine kijana kama huyu ambaye anakusikiliza ama msichana kama huyu ambaye anakusikiliza, wewe experience yako kufika kwa hiyo fame, unasema ulichukua miaka 5, umeimba wapi, umeimba wapi, ngoma ndio nzuri, lakini baada ya miaka 5 ndio sasa ukaja ukahit ile sasa fame ikaingia.
Kwa hiyo miaka 5.
Nasema kuna wengine wanafikiria kwamba unaanza kuimba this year, next
Ehe. Ehe, ehe.
Na next year umekuwa celeb.
year unafaa kuitiwa gig, unafaa kuitiwa show ya
Ay, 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 ay. Alafu
Mm.
kulipwa shilingi 200,000.
mayo, ngoja nikwambie, tuambie ni ukweli,
Unatembea na Googles na kofia.
Ndio.
hata kampuni ikitoa product mpya, moyo wakipeana free samples. Yes.
Eh, kwa sababu ndio watu waweze kuijua.
Ndio watu waweze kufanya nini?
Mm.
Kuijua.
Ndio.
So ni vizuri wakati tuna mimi si kuanza hata na kulipwa nini nini. Mimi nilikuwa naitiwa mikutano, hata zingine siitiwi, nasikia tu kuna mkutano mahali naona kina Angela Chibalonza hapo kwa posta, najipeleka huko.
Mhm.
Najipeleka, nisema tu niko na kawimbo. Unajua kabla wasanii wafike, kabla hiyo time ya wasanii kufika, ushajipeleka hapo na haujui nani ako hapo atakusikia ukiimba.
Ushaimba.
Labda Luchivya ako hapo. Hiyo siku asema, huo wimbo ni mzuri, nafaa tuicheze kwa show yetu.
Mm.
Unajua?
Na ulikuwa una feel aje ukienda, tuseme umeenda kabla function ianze, umeshafika pale, umeomba nafasi ya kuimba, then baada ya kuimba hawa wasanii wakubwa wakubwa wakija wanakaa na wewe, na tunajua kwamba wasanii wengi huwa wana maringo sana. Ni jambo la ukweli, wasanii wengi wana maringo. Wewe ukiwa ndio bado unajaribu, unajaribu, unajaribu.
Unajua unaongea juu unaenda mimi ni msanii. Luchivya, chunga mdomo.
Ukiwa unajaribu jaribu unapata inakuwa vigumu kuweza hata kuassociate, hata kupewa tu namba ya simu peke yake.
Unajua kuna mtu sahi anafikiria tu aki Gloria nikutana naye siku nyingine akakataa kupiga selfie na mimi.
Mm.
Anyway, Unajua nimesahau hata swali ilikuwa nini, lakini nimeingilia mambo ya selfie.
Swali ni kwamba nataka uniambie, nilikuwa nataka experience ambayo ulikuwa unapitia wakati ambapo ulikuwa bado mdogo, hujafika huyu Gloria ambaye tunazungumza na yeye.
Nimeingilia bado. Aya, sasa iko hivi. Iko hivi.
Wewe ni curtain raiser.
Na mimi nikatenda.
Ewe.
Acha nikwambie, kuna kitu nilitangulia kusema.
Wewe
Kuna kitu inaitwa passion na kuna kitu inaitwa purpose.
Ndio.
Nakwambia ukiwa nayo, if your passion ndio inakudrive na your purpose ndio inakudrive.
Yes.
Ukienda mahali kama hapo umekutana na wasanii, the only thing kama mimi nilikuwa na desire. Unajua ile kuadmire, and mara nyingi nilikuwa najiona siku moja nikiwa kama hao.
Lakini walikuwa wanakuchukuaje sasa zile ukijaribu ku associate na wao?
Kusema hapo sasa, kusema ukweli hapo. Unaona hapo Luchivya, kusema ukweli. Kuna wengine tu ambao nilikuja nilikuwa
Ilikuwa hata ukianza tu hivi hale, oh, thank you, thank you, thank you very much. Toka, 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 toka kwa stage.
mimi nishanyang'anywa microphone kwa pulpit, sio story, nishanyang'anywa like grab.
Toka.
Unajua? So yeah, ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, lakini nilikuwa najituma na ninajitia moyo nikijua siku yangu inakuja.
Ulikuwa unajituma. Okay. Na kwa sasa ukiangalia hapa, tuseme hapa nchini Kenya, ni mwanamuziki gani ambayo akiimba unasikia wimbo zake zinakubariki sana? Yaani yule ambaye una admire kabisa.
Hapa Kenya.
Yes.
Mi ni shabiki wangu mi mwenyewe.
Kwa hivyo nyimbo zako zinakubariki wewe?
Of course.
Wewe mwenyewe unasikizaga nyimbo zako?
I do.
Unakaa tu chini unasikiza, wewe mwenyewe unaimba.
Wow.
Na labda siku moja Mungu akakubariki, ni msanii yupi katika Afrika ama Afrika Mashariki ambaye ungependa labda siku moja tusikie Gloria na so and so wamefanya kitu?
Sasa, by the way, hata hiyo swali sikujibu. Hiyo swali kabla tuende kwa hii ingine,
Ndio.
Yes.
kuna hiyo yenye sijajibu.
Ndio.
Niseme hivi, ni vigumu kusema tu mmoja kwa sababu kuna wanamuziki kadhaa, much as kuna confusion here and there na nini na nini, lakini kuna wanamuziki kadhaa hapa nchini ambao ukiwasikiza muziki wao haugusi tu kichwa, hauingii tu kwa kichwa ama kwa masikio, inapenya hadi kwa moyo.
Ndio. Yes.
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 Unajua? So wimbo wowote ambao haufiki tu kwa kichwa ama kwa masikio, lakini unapenya mpaka kwenye moyo na unaweza kuhudumia moyo, huo ninahesabu kuwa hiyo ni baraka na hiyo ni huduma. Unaelewa? Sasa ni vigumu kutaja tu mwanamuziki mmoja, lakini kunao baadhi ambao muziki wao unahudumia mioyo na unabadilisha nafsi.
Mmoja.
Unajua muziki ambao ukisikiza na uko umesongwa na mawazo, unasikia umekutuliza, unasikia umekuhudumia.
Ndio.
Kunao wengi tu ambao wanaimba na wanatumika sana na Mungu.
Wanaimba namna hiyo.
Kiafrika, nikuje kwa swali yako sasa, Afrika Mashariki.
Ama Afrika Mashariki ama Uganda, wapi? Ni nani ambaye wewe hutamani unasema siku moja tutakuja kupiga naye collab na tusikie Gloria ameimba na so and so?
Hey, sasa wacha nikushangaze na hilo swali, wacha nikushangaze na jibu langu. Vile tu nimejibu kuhusu waimbaji wa Kenya, nafikiri huo ndio mtazamo wangu na waimbaji wote wa ulimwengu, Afrika Mashariki, Afrika na jumla.
Ndio. Ndio.
Mimi kolabo zangu zile nimewahi fanya, sikupanga ati nataka nitafute fulani. Sijawahi kuwa na wazo lazima nitafute fulani nifanye naye kolabo.
Ndio.
Lakini kolabo ni nzuri, si mbaya. So naweza fikiria nataka nifanye kolabo na mwanamuziki mkubwa, lakini Mungu anataka nifanye kolabo na yule mwanamuziki mdogo ili na ngoma iwe kubwa.
Ndio. Na ngoma iwe kubwa. Ndio.
Kwa hivyo mimi huwa sipangi ati fulani nifanye kolabo na fulani. I think mimi ni mwanamuziki ambaye niko tofauti kidogo, sababu mimi sijawahi kimbilia kolabo, lakini kolabo sisemi ni mbaya. So mawazoni mwangu naweza jipanga, nifikirie, nipange, nipange. Hiyo ndio inaitwa formula.
Yes.
Ila labda kwa formula ya Mungu, Mungu anataka nishike fulani mkono wa kutoka Cote d'Ivoire ama kutoka nchi fulani, yule mdogo, najua.
Ndio.
So hizi kolabo mi nategemeaga tu Mungu kuzipanga.
Kuna swali hapa.
Uliza swali.
Ukiona Willy Paul siku hizi anapiga ngoma tofauti tofauti, na wewe ndio ulimshika mkono ukamuinua akajulikana.
Kuna wakati hapa karibu wasikane singo. Willy Paul na Gloria. Mimi nilipi
Wewe wacha ninio, unaharibu.
Lakini simulitengeneza Gloria.
Wacha ajibu hilo swali kwanza.
Kama si maombi zangu Luchivya, kama si maombi zangu.
Asante sana kwa maombi.
Ukiona Willy Paul, ukiona Willy Paul ambaye ulimshika mkono mkiimba gospel, siku hizi anapiga makolabo na watu tofauti tofauti, nyimbo za dunia.
Karibu.
Wimbo.
Huwa unafilaje kama
Najua kuna msikilizaji hata amengoja kusikia Gloria atasema nini kusio. Acha niseme hivi.
Yes.
Cha kwanza, mimi kama mama mlezi wa Willy Paul, nianze pa kusema ninampenda Willy.
Yes. Mm.
Upendo wa mzazi.
Mpaka saizi.
Ehe, upendo wa mama kwa mtoto wake.
Ehe. Mhm. Yes.
Ninampenda Willy kabisa. Unajua nani, Luchivya?
Mm.
Hata mzazi wa kawaida akiwa na watoto, tuseme ako na watoto watatu wanne, hawa watoto hawafanani.
Mm.
Kweli kabisa kabisa kabisa.
Si ni kweli? Hawa watoto wanafanana?
Hawafanani.
Hawafanani.
Yes.
Luchivya yuko na watoto wa 7, hawafanani kabisa kabisa kabisa.
Eh.
Sio tu kisura, hata kimatendo.
Ya, hata kimatendo na kitabia.
Na utapata kuna yule mtoto ambaye ako karibu sana na mzazi.
Na kuna mwingine ako mbali.
Kuna mwingine ako tu mbali, hata akaangi kama mtoto wa hiyo nyumba, lakini ni wa hiyo nyumba.
Wa hiyo nyumba
Sasa kusema ukweli, hakuna siku yenye huyu mama anaweza sema huyu mwenye yuko karibu na mimi ama mwenye
Ndio.
si wangu.
sikubaliani na vile anafanya si wangu.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Wote ni wanao tu, watoto wako. So mimi ndio maana nimetangulia na kusema Willy ninampenda na bado na ninamwombea sana.
Mm.
Kama mama mlezi ninampenda. Do I agree na kila kitu anafanya? Mm-mm.
Mhm.
Ninakaanga hata kuangalia zile video anafanya. Mm-mm.
Eh.
But do I love him as a person? Yes.
Okay.
Na Mungu anampenda? Yes.
Umejibu vyema. I hope Willy Paul anasikia.
Eh. Haya.
Mama yako amekuongelesha wewe mambo ya kusag na kusikasika wasichana kwa video, wacha. Namuona hapa Ali Mustafa.
Na akarudi siku moja mnaweza kupiga tena kolabo.
Wacha nikwambie, kuna wimbo hata tushafanya na yeye.
Mm.
Ehe, wimbo ya worship, lakini hiyo tulifanya miaka kadhaa imepita.
Ah, saa hizi akarudi aseme
Sahi.
Kwa sasa,
tupige wimbo. Mm.
Nakwambia uvae tu kama Nandy.
unaniweka on spot, ninawaona.
Akufanye uvae vile Nandy amevaa.
Eh.
Hallelujah. Atasema hallelujah.
Haleluya. Eh.
Ninawaona sana nyinyi. Mmeniwasha, mnataka kuwasha moto kwa hii kiti, inatonga hot seat.
Eh.
Anyway, nafikiri tutajadiliana kidogo because kama mama mlezi, kazi yangu ni kulea as a mentor.
Mm. Mm. Eh. Na wewe ni mwimbaji, na yeye ni mwimbaji.
Aha, sawa. Lakini kama mama mlezi, mimi kazi yangu ni kulea, na kazi ingine ya mlezi ni kutoa makosa.
Mhm.
Mahali makosa iko ni kuitoa na kurekebisha.
True.
Sasa lazima tutajadiliana kidogo ama sana, ndio kama wimbo ingine itafanyika, lazima tutakuwa na majadiliano.
Oh, okay.
Alright, naona dakika zimebaki.